Yeye ndiye alinichukua kwa barabara nikiwa maji imetoboka. Unaona venye alinichukua hivi, venye maji yangu ilitoboka hivi kwa barabara, alinipata nimesimama, nimevaa abaya buibui,
Mm. Mm.
akaona maji bukra inti yemshi, yaani kesho au une kaambia kef ana ijrisina mara kitir. Unasikia? Nikamwambia kesho, unaniambia kesho, na kila siku mnaniambianga mimi naenda kesho, naenda kesho. Hivyo ndio inamaanisha. Kaambia ana maana mushkila, ana yemshi bukra mafi mushkila, ana kuis. Kama nitaenda kesho mimi wacha nikuje nichukuliwe niende kesho. Juu kila siku walikuwa wananiambia bukra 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 ni kesho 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 kesho.
Kesho, kesho, kila siku anakuambia kesho.
Nauliza ana kef emshi Kenya, wananiambia bukra kesho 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 kef kesho kef bukra kila siku ana kef ha? Nikawaambianga vizuri siku moja, niliamkanga siku moja na wazimu, kawaambia Modhir ana bukra ebuka emshi Kenya ana furu ana kef kurushe Kenya, niko na kila kitu Kenya, nipeeni tu ruhusa tu nitoke niende. Wakaniambiaje? Wanangojea Zoch. Zoch ni bwana. Kaambia ana mafi Zoch, sina bwana. Kunauliza bukra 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 aje? Kwani hatunanga right yetu?
Mambo Bobo.
Poa sana.
Leo niko mtaa mmoja hivi nimepatana na msichana mrembo sana anaitwa Bobo. Bobo, karibu kwa channel yangu sana.
Asante.
Unakaa na huzuni na bado umefurahi at the same time. Na bado unakaa mrembo sana. Siri ni gani ya urembo?
Siri ni kupendwa na Mungu.
Kupendwa na Mungu. Naona. I love that smile. So Bobo, karibu kwa channel yangu. Kwa wale wanijui, mimi naitwa Kenyan PY. Na niko na one of the best amazing guest leo. Tutakuwa tunapiga naye story. Wacha atajiintroduce tuweze kujua majina yake, alafu after hapo tuendelee. Karibu sana Bobo, jitambulishe kwa majina.
Naitwa Anita Wambui Muthoni.
Anita Wambui Muthoni.
Ah, la.
We ni Mkikuyu? Uhoro waku?
Wega biũ.
Uhoro wa vesha.
Nĩ wega.
Okay, so tutakuwa tunapiga story moja mbili tatu hapa na Bobo tukiweza kujua maisha yake venye anaendelea. At least from story yake tunaweza kulearn moja mbili tatu, tuone penye tunaweza msaidia na venye tunaweza soma kutokana na story yake. Karibu sana Bobo.
Asante sana, nashukuru. Habari zenu? Jina yangu zote naitwa Anita Wambui Muthoni.
Unaitwa tu Bobo ama Wambui?
Wambui, Anita Wambui Muthoni ama Bobo nickname.
Wambui.
Na nimezaliwa katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga. Na mahali nilizaliwa mamangu alikuwa single mother. Ametulea, we are twins. My brother alikufia Westgate.
Ah, pole. Ile time ya kulikuwa na vita.
Yeah. Nikabaki, akarudi akaolewa mahali pengine, akapata watoto wengine. Niko na siblings, siwezi sema sina siblings. I have three girls after me. Lakini I thank God. Kutoka hapo, nikatoka hapo, mamangu akanilea vizuri, nilisomea Mukuru kwa Njenga, Ruben Center, shule. Nikatoka hapo, nikarudi nikasomea secondary yangu Mombasa, Mombasa High. Nikatoka hapo, nikakuja, nikatoka nikakuja nikaoleka. Nikaoleka na mwanaume mmoja. Sitamtaja jina, lakini alinioa. Nikakaa na yeye, nikazaa watoto wawili. Kuzaa watoto wawili, nikatoka hapo, nikarudi kwa mama yangu juu ya mambo ya boma. Kutoka mambo ya boma, nikarudi kwetu. Kurudi kwetu, mamangu akanipokea vizuri, akanichukua nikakaa na yeye. After hapo, Nikarudi nikakuja nikakaa na mamangu Kayole. Kaa Kayole mahali kunaitwa Matopeni.
Kayole Matopeni.
Nikakaa Matopeni na mamangu. Akanilea nikagrow vizuri sana na watoto wangu. Nikakuja nikafikia mahali mamangu ako chini juu ni single mother. Akasema niende, akaniambia kuna mahali anaweza nitafutia kazi. Akanitafutia kazi, nikaenda na kampuni moja, akanipeleka mpaka side za Saudi Arabia.
Jani ilikuwaje kutoka, unaweza taka venye ulipata passport na venye ulijua
Kutaka passport, kupata passport yangu, nilitafutiwa na kampuni. Si mama yangu. Nikapelekwa Thika, nikaenda kufundishwa mambo ya kutumia machine. Mi kusoma kwangu sikusoma sana, nilisoma mpaka form 3.
au hukumalizia form 4?
Nilisoma mpaka form 3, ndio hapo nikapata mtoto wangu first born. Pata mtoto wangu first born, ndio mamangu akaniambia kuja ukae. Nikakaa hapo kwa boma. Kaa kwa boma mamangu akakuwa ananilea mimi na bro yangu na masista zangu. Unaona?
Mm.
Sasa ikakuwa aje? Sasa mimi sitakaa kwa boma, nikajitoa mhanga kama mwanamke. Nikaona mamangu anateseka. Sawa, nikaona ni ya
Uende Uarabuni.
aende Uarabuni. Ilikuwa ni safari kubwa, lakini ilibidi
Umeenda.
nimeenda. Sasa mimi ilikuja hata nilipigiwa simu nikiwa na mamangu tunapika. Mamangu akaniambia aje kuna simu yako inapigwa. Nikamwambia nipe simu. Nikachukua simu, nikachukua simu. Akaniambia aje ni fulani fulani anakupigia simu. Unafaa uende mahali fulani, hatukuwa hadi na fare. Akapigia uncle yangu akamwambia saidia mtoto wangu na 100 afanye nini? Aende. Nikatumua 100. Nikatoa 90 bob. Nikapanda matatu, nikaelekea.
Ukaenda sasa hadi Thika ama hadi Tao?
Sikuenda Thika mpaka Tao.
Hadi Tao.
Kwenda Tao ndo nilipelekwa mpaka huko shule. Sasa huko training.
Hiyo training sasa Thika.
Wao ndo walinilipia kutoka hapo. Hii ilikuwa ni fare ya kuenda mpaka Tao.
Tao, yani kupatana na wao.
Sasa kutoka hapo ya kuenda hivyo ni wao
Walikulipia.
wakanilipia fare. Mimi nikaenda. Mi kufika wakanibaia vitu zote zilikuwa zinahitajika. Nikaenda nikapelekwa shule, alafu after hapo 3 weeks nikapelekwa hostel. Hostel nilipelekwa Ruai.
Na huko hivyo training, mlikuwa mnafunzwa nini huko training Thika?
Tuko tunafunzwa story ya kwenda kukaa na Waarabu.
Kama nini hivyo?
Tuko tunafunzwa Kiarabu.
Au kuongea Kiarabu. Ndivyo ukifika kule hivyo utajua venye
Sana sana juu wenye wamekaa wameishi huku wanajua Kiarabu. Na mimi Kiarabu naijua.
Kiarabu.
Walinifunza. Kutoka hapo mimi nitoka mwezi wa 9 2020. Kapanda ndege saa 9 ya usiku nikaelekea stage ya kwanza nilishukia mahali kunaitwa Jeddah. Jeddah.
Jeddah, Jeddah Saudi Arabia.
Yeah. Mimi nikafika Jeddah. Mimi kufika Jeddah tulikaa 3 days. Sijapata mdosi wangu.
Jeddah Airport.
Yeah.
Ni Jeddah Airport ama?
Jeddah Airport.
Airport.
Kutoka Jeddah Airport tukachukuliwa, tukapelekwa mpaka Riyadh. Sawa.
Eh.
Riyadh nao tukakaa, ilikuwa almost 2 days na basi. Sawa. Tukafika kwa ofisi, tukakaa kwa ofisi. Kaa kwa ofisi, tukakaa kwa ofisi, tukakaa kwa ofisi, mdosi wangu akakuja. Mdosi wangu kuja akanichukua. Tena akanirudisha mahali kunaitwa Taif. Kunirudisha Taif, nikaenda nikapelekwa kwa kazi, nikaonyeshwa kazi yako ni hii na hii na hii. Sawa.
Mm.
Sasa yeye alikuwa na wasichana. Mwanaume alikuwa ni mmoja kwake, kijana wake. Yeye alikuwa ananisaidia sana huyo mwanamke. Mama, lakini wasichana wake walikuwa very harsh.
Unamaanisha na nini walikuwa very harsh?
Very harsh ni kukuja kukumwagia maji kama umelala, kugongea mabati mahali umelala, wanakuamsha.
Kwani ulikuwa unalala place iko na mabati?
Nalala, mahali nalala, mimi naenda kulala saa 9 ya usiku na wao wanaenda 6 shule.
Mm.
Nashika.
Mm.
Sasa hiyo ni dakika ngapi nimelala?
Unalala saa 9 na wao wanaenda shule saa 6.
9. 6.
Kwa hivyo utakuwa umelala like 2 hours.
Yeah. Unashika.
Mm.
Sasa wakikuja kukuamsha uko na ile usingizi. Unadai kulala kidogo. Sasa ikakuwa hapo ndo ilianzia madharau yao mimi na wao. Ikakuwa mimi nimeingia TikTok, nilipewa wifi kwao.
Alikukubalisha utumie simu?
Mimi hata simu yangu ni mshahara yangu ya kwanza nilituma na simu.
Mhm.
Nikabaiwa simu nikaletewa. Ilikuwa Tecno Spark 9. Nikaletewa nikawekwa wifi. Kuwekwa wifi kutoka hapo. Wale wasichana wakiingia wananizimia wifi, wanafanya hivi na hivi na nafaa kuongea na watu wangu nyumba na niko na watoto. Nashika, niko na mtoto na niko na mamangu. Nafaa kuongea na wao.
Watoto ulishaachia mamako Kenya.
Na nafaa ile mshahara wakati wa kunilipa pia wananinyanyasa. Wanilipi on time. Niko na mtu yako ako shule, anafaa alipwe. Alipwe school fees, anafaa akule. Unashika?
Mm.
Sasa hapo ndio tukaanza kukosania na wao. Mimi nikiwa TikTok nikapatana na Charlie.
TikTok.
Yes. Akaniambiaje? Can help you. Nikamwambia how? Akaniambiaje? Nitumie namba yako.
Na alijuaje uko na shida ndivyo anakuuliza kama
Nilikuwa nauliza mahali naweza tuma pesa.
mm.
Mimi pesa nimepewa pesa.
Mm.
Na huwezi tuma do. Sasa ukuwa pale TikTok nikuulizaje ni wapi unaweza tumia pesa? Akaona ile message, akanicontact.
Message ama video? Ulipost video ama?
No, si video.
Eh. Mm.
Kuna chali alikuwa anasema anaendanga akizunguka anachenjia Wakenya
Mm. Pesa. Oh, TikTok.
kutoka Jeddah.
Jida. Eh. Eh. Mm.
Sawa, na mimi niko Taif.
Mm.
Niko na ni karibu sana.
Mm.
Akaniambiaje? Fanya hivi, nitumie contact zako, nifanye nini? Nikuje nikubadilishie pesa. Juu uko na pesa ya miezi 5 na hujatumia watu wako. Hata pia kama ni wewe ungefanya aje?
Ungemtext.
Nikamtext. Sawa.
Mm.
Kutoka hapo akanionyeshaje? Enyewe na hao watu walikuwa wananitesa design. Unaona?
Mm.
Lakini hawaonyeshani. Kaonyeshanaje? Akanitumia text, akanipea namba. Nikamwambia, nikampigia. Nikanunua credit kwanza nilituma mtoto huo mama. Alikuwa daktari, nikamtuma nikamwambia aje fanya hivi. Niende credit ya 50 real. Akaniletea. Kuniletea credit, mimi mwenyewe ndio niliweka credit nikaambia huyo chali, fanya hivi, baada ya kuniletea kukuja kunichenjia pesa, nataka kukemboi. Akaniambia ni sawa.
Okay, boy ni ku?
Kukemboi ni kutoroka.
Mm.
Sawa.
Eh.
Yeye mwenyewe akaniambia uko na 2000. Nikamwambia yeye niko na 2000 real. Akaniambia kuja nayo. Nitumie location, nikamtumia location. Akanikuji. One day ilikuwa on a Thursday. Alinikujianga usiku. Wameenda party zao. Akanikujia usiku. Hakuna kitu nilibeba. Nilitoka venye nimesimama hivi. Nikatoka.
Hata hukutoka na passport.
Passport yangu niko nayo.
Oh.
Passport yangu hawakuwahi chukua.
Na ID?
ID yangu nilikuwa nayo.
Mhm.
Hakuna kitu niliwahi wapea. Unasikia?
Mm.
Akanikujia akaniambiaje? Niko hapa hii? Niko hapa nje nikatoka. After kutoka, mimi sikujua hapo ndio msiba yangu imeanzia.
Oh, what happened? Nini ilifanyika?
What happened?
Mm.
Alinipeleka mahali kwa nyumba iko na mademu wengi. Unasikia wasichana?
Mm. Mm.
Waganda, wa Indonesia, wa Bangladesh, sijui akina Ethiopia, tumejaa.
Kama Waafrika wengi na wa Asia.
Nakwambiaje, countries zote dunia mzima wamejaa aje? Wamejaa hivi.
Ni kwa room moja, kwa hall.
Si room moja, ni hall, a big hall.
Mm. Mhm.
Iko na vitanda zinaitangwa foktahat. Yaani foktahat ni kusema ni chini na juu.
Mm. Kama hizi za zinakuanga kwa
Hizi ni double double decker.
double decker. Kenya tunazijua kama double decker.
Sasa zinaitangwa foktahat. Mi kufika huko, Mwarabu mwenye nilipata wa kwanza nilipata Mwarabu. Kumbe hizi deal zote hazifanyangu na Wakenya peke yake. Nafanywa mpaka na Warabu.
Hata Waarabu wakoboka.
Sasa mwenye nilipata alikuwa mwanamke anaitwa Amina. Akaniuliza Eshfi, sasa hiyo ni kuuliza ni nini tena? Nikamwambiaje, fi mushkila, kuna shida. Akaniambia Eshfi, nikamwambia mimi bosi wangu hivi na hii imekuwa yeye na watoto wake wananiingilili na mimi nimetoroka. Akaniambia hakuna shida, fanya hivi, ingia hapa, utakuwa unalipa 1,000 kwa mwezi, nitakuwa nakutafutia kazi. Unashika?
Eh,
Mimi nikatafutiwa kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na walipa 1,000 real.
moja. Ni ya kuishi huko. Mhm.
Hiyo ni real. Real hiyo wakati ilikuwa 32,000 ya Kenya. Sawa?
Mm.
32,000 ya Kenya kila mwezi unalipa hiyo do.
Kazi ilikuwa gani?
Kazi ilikuwa ni ya nyumba.
Mhm.
Unaenda kwa Mwarabu mwingine anakupeleka, akikutoa hapo mwezi juu analipwa, anakupeleka hii nyumba ingi juu, akikupeleka hii nyumba umalize miezi 2 atapata do. Sasa atakupeleka hii, akupeleke hii, ndio achukue hiyo pesa.
Oh, ndio aende achukue contract ingine. Oh.
Nashika.
Mm.
Halafu ikakuaje? Yeye mwenyewe ndiye anatuletea Wakenya wenzetu na kuonyesha huyu ni Mkenya
Mwenzako.
mwenzako. Enyewe mkiongea ni Mkenya mwenza. Hapo hapo ndo nikapata mimba.
How ilikuwaje na ilianziaje?
Ilikuwa hivi, ilianzia hivi.
Mm.
Mi nilitoka kazi, ilikuwa saa 12 jioni. Nimemaliza contract yangu kwa ule. Nafaa nikuje niende contract ingine. Sawa.
Mm.
Sasa wakakuja walikuwa walevi. Sawa.
Mm.
Mimi nikaingia mahali tunakaa ni kama dom, inaitwa dom.
Dom pahali mko wengi na kuna vitanda, that's dormitory.
Tuko wengi. Mimi akaniita, huyo Mwarabu akaniambia tali. Ambia Eshfi. Sasa tali ni kusema kuja. Nikamuuliza Eshfi, akaniambia fi mushkila. Nikamwambia Eshfi, akaniambia fi Kinya Tania. Yaani kuna Mkenya mwenza na nchali. Sawa. Mi kuenda nikapata ni mtu najua. Ni mtu najua.
How?
Alikuwa ni mtu wangu Kenya.
Aje? What? Ilikuwa coincidence inakaaje?
Kupata ni mtu wangu, kumbe mtu wangu alikuwa anaenda huko anafanya masiara na anato. Sasa ule Mwarabu alikuwa na tu.
Sasa mi kuenda nikapata ni Mkenya mwenzangu na ni mtu wangu mwenye najua kutoka Kenya. Sawa.
Mm.
Mimi kutoka hapo ikakuwa si nimepewa ile chang'aa ya huko,
Kuna chang'aa hadi huko.
kama kuna chang'aa
Mm. Hadi Uarabuni kuna chang'aa.
ng'ang'ni chang'aa
Hadi Uarabuni kuna chang'aa Saudi Arabia.
inapikangwa na tama, mandizi, hamira na sukari.
Mm. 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 Na Wakenya ama na wanini?
Waarabu
Waarabu. Kwani bado huko hivyo kuna Waarabu maskini?
wako mpaka wakubeg
Mhm. Hadi wakubeg?
wako.
Mhm.
Enda kwa mall uangalie Waarabu wako na bakuli.
Wanaomba. Mi nadhani nyanga Waarabu wote ni matajiri.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Mm.
Usiwahi danganywa, usiwahi danganywa.
Sasa mkapatana na ule Mkenya.
Kapatana na yeye. Mi kupatana, mi kwanza ndiye aliniita bobo. Kamuangalia, kamuuliza, rada, unafanya nini huku na mi najua uko Qatar? Akaniambiaje? Ati nilideportiwa Qatar, niko huku. Na ile venye nilikuwa nimekunywa, kumbe mtu tulienda kwa ile room yangu kamali, mi sijui niko na ball, nimepelekwa tena job.
Mlilala na yeye huko huko.
Huko huko na mi sijui. Si nimepewa hiyo chang'aa.
Hukujua ulipewa pombe, ukalewa chakari, ukajisahau,
Sikujua, mi nikajisahau.
akajidungia.
Sasa mimi kwenda job, si nimeenda job. Mi nimeenda job mwezi wa kwanza, wa pili, mdosi amenikujia. Mi kunikujia, mi ni mgonjwa, naumwa. Kupelekwa hosi, nilipelekwa mahali kunaitwa King Faisal hospitali Taif, kupimwa, kumbe mi niko na tufu. Kuwa na tufu, nikarudi, wakaniweka kwa nyumba, hawataki niende job. Nikakaa kwa nyumba, nikakaa kwa nyumba, nikakaa kwa nyumba. Imefika miezi 9.
Ulikaa kwa nyumba for 9 months.
Ya, imefika miezi 9, hakuna kitu natumia mama yangu ama mtoi wangu. Niko tu kwa
Juu hata ufanye kazi.
niko kwa nyumba na wamenikatia wifi. Sawa.
Mm.
Mimi after ile uchungu ilinishika, walinichukua wakanipeleka hospitali inaitwa King Faisal Taif.
Na saa hiyo ule mwenye alikudunga mimba mlikuwa mnaongea na yeye,
Hatuongei, sina wifi na laini yangu ya Saudi imechukuliwa.
lakini alijuanga uko na mimba, alichukuliaje?
Alijua. Hakuna kitu alichukuliwa. Unajua, wacha nikumalizie story.
Ehe.
Sasa after mimi kupelekwa King Faisal nikajifungua, mi huza na CS. Mimi si nikachinjwa, nikafanywa CS. Askari wa huko ni wazuri sana, yaani government ya huko ni wazuri sana. Venye nimezaa, venye nilijifungua mtoto, nilipelekwa na mtu anaitwa Bigi. Yeye ndiye alinichukua kwa barabara nikiwa maji imetoboka. Unaona venye alinichukua hivi, venye maji yangu ilitoboka hivi kwa barabara.
Mm. Pole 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 babu. Ulikuwa umetoka kwa nyumba ama alikupata kwa barabara?
Nilikuwa nimetoka kwa supermarket.
Mhm. Ukitembea ndivyo maji ili break. After maji kubreak, uliketi chini ama what happened?
Alinipata nimesimama, nimevaa abaya buibui,
Mm.
akaona maji Ni Mkenya, ni Mcoast. Akaniuliza nakuona unatoka kwa ile boma, nini shida? Nikamwambia niko na mimba, juu wakati huo nilikuwa mnono. Akaniambia akanichukua akaniweka kwa gari yake, akanipeleka mpaka hospitali. Kafika hospitali akachukuliwa na daktari Mwarabu alikuwa anaitwa Amina, akanipeleka direct mpaka
Mpaka kwa maternity room.
theatre. Akanipeleka nikaenda nikapimwa, nikaenda mpaka theatre. Mimi venye nilifika theatre nilifanywa CS na daktari Mkenya mmoja alikuwa anaitwa Sam na wengine Waarabu. So kutoka hapo sikujisikia. So far nilikuwa nimezaa twins.
Ulikuwa na twins?
Mmoja akapass,
Ah, sorry, sorry.
mmoja akapass, nikabaki na mmoja akapelekwa nursery.
Hakuwa amefika wakati wa kuzaliwa?
Alikuwa amefika, watu walikuwa na 4 kg 4 kg.
4 kg, 4 kg.
Yeah.
Wow.
Kutoka hapo nikakosa mtu wa kunishughulikia. Nilistukia nimekujiwa siku yangu, ulikuwa ni wakati wa Idi, hakuna askari wanafanya kazi. After 20 days wakanikujia,
20 days in hospital.
yeah, lakini hawakunitreat vibaya, poa sana hao madaktari juu ni wa Indians, wa Indonesia
Walikutreat tu poa. Na pia unataja bado kulikuwa na Mkenya.
na kuna Mkenya fulani alikuwa anaitwa Sam, na namshukuru sana, Mungu ambariki siku zote. So mimi siku yangu ya kutoka hosi nilikujiwanga na askari, nikafungwa chains kwa miguu zangu, kufungwa chains, wakabeba mtoto
Miguu na mikono ama miguu tu?
miguu tu,
Chain miguu.
wakanibebea mtoto, nibebwa na manasi, nikaingia kwa gari ya polisi, nikapelekwa mpaka jela, nikaenda nikakaa from day one mpaka kidonda yangu ilikuwa inaoza.
Pole.
Ile kidonda nilikuwa na yes, ilikuwa inaoza.
Pole.
Nilikaa first month, second month, third month, fourth month, fifth month, mwezi wa sita ikiwa date 27 ndo nilikujiwa juu alishika huyo mwanaume, alimshika,
Walishika huyo mwanaume?
juu alimshika ndio alimkujia, walimwendea, ndo nikalipwa passport yangu, Tiketi yangu na mtoto wangu ni kujuangwa iko on Sunday. Kama nimekaa jela nimezoea na mtoto wangu.
Life ya jela ilikuwaje?
Watu wote kwa very hard.
Ilikuwaje? Unaweza
Ilikuwa ngumu sana.
tuhadithie venye ilikuwa.
Ilikuwa ngumu sana.
Ni nini hiyo ilikuwa inaifanya ikuwe gumu?
Huwezi pata pampers. Nilikuwa naletwa na hiyo Saimo. Maziwa ya mtoto nilikuwa naletwa na hiyo Saimo. Yaani tuseme alikuwa provider wangu nikiwa huko. Yaani alikuwa ananipea kila kitu na si ndugu yangu. Tulijuania naye huko. Lakini alinisaidia sana. Sasa hiyo sijui mtoto wangu Kenya anakula nini, sijui anasoma aje, sijui mama yangu ako aje. Sina simu, niko hivyo. It was very sad.
Ukiwa huko hivyo jela haukuwahi pata hata mtu anaweza kupatia simu uongee huko nje?
Hakuna, hakuna.
Na ukiwa huko hivyo prison, kulikuwa kumefungwa tu,
Kumefungwa, huwezi toka hadi nje. Uko ndani.
ni watu wa gani walikuwa wamefungwa katika hiyo prison?
Walikuwa wanakuja wale wameshikwa wamekemboi, wanakuja wananiacha nabaki kwa hall moja peke yangu. Juu kesi ya Kenya inakuanga very hard.
Kwani inakuwa gumu?
Inakuanga ngumu juu. Let me tell you kitu moja. Unaona embassy ya Kenya inakuanga very strong. Embassy ya Kenya inakuanga chini sana. Ukililia embassy hawawezi kimbia. Embassy ya Uganda wengine walikuwa wanakujiwa. Ethiopia watu wanakujiwa na baki solo. Unaona jela?
Yaani
A big hall.
yako ilikaa 6 months ndivyo ambassador ya Kenya irespond.
Si ambassador, ni venye walishika baba ya mtoto.
Ulikuwa unaenda kotini ama
Nilikuwa napelekwa hospitali peke yake nikitoka nje.
haukuienda kotini?
Either mtoi ni mgonjwa, napelekwa tu nje. Sikuwahi tolewa hapo. Wanangoja embassy ya Kenya respond, lakini hawakuwahi respond.
Nitakurudisha nyuma kiasi. Ule wakati wenye ulikuwa na mimba for 9 months, nani alikuwa anakushughulikia na ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa nashughulikiwa na huo jamaa anaitwa Saimo.
Huyo Saimo. Saimo ni nani?
Saimo ni Mkenya tu. Aliniona, akanipenda. Unaona? Alikuwa ananipea chakula. Sawa. Ananipea chakula, ananipea mahali kwa kulala, na ananipea pesa ya kutumia ya matumizi.
Wow. Saimo, Saimo popote ulipo, Mwenyezi Mungu akubariki. Na chochote chenye unachokifanya, Mungu azidi kukibariki na milango yako yote ifunguke. Kwa kweli ulimfanyia Wambo kazi nzuri. Mwenyezi Mungu akubariki popote penye ulipo. Mungu akubariki.
Na ndiye alifanya nifike hapo mahali niko, mpaka yeye ndiye alionyesha mapolisi mpaka mahali
Huyo
huyo Waweru.
Waweru mwenye ni kama alikunajizi, ni kama alikushika kinguvu.
Yeah.
Na yeye ilienda, yeye alishikwa,
Hakushikwa, ako huru, si ako na pesa ya miaka 15 huko.
yeye ni kama broker, ni kama katero huko.
Yeah, anafanyanga mahali kunaitwa, can I announce?
Ati kunaitwa
Anafanyanga Almarai,
Almalai.
kwa maziwa.
Sasa siku ikafika, sasa umeletewa passport.
Sikuletewa passport, ni ticket ilikuja.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa na Sunday morning.
Mhm.
Sunday huko ni Monday.
Kwa sababu Friday ndio Sunday ya huko.
Sunday, mimi nilisikia nimeitwa Mkenya. Unajua nilikaa huko mpaka walikuwa wananiita Mudhiri.
Mudhiri.
Mudhiri, Mudhiri ni tajiri.
Kwa nini wanakuita tajiri?
Juu nimeishi huko sana. Arabu mpaka maaskari wote walikuwa wananiita Mudhiri.
Mhm. Nani alikuletea ticket?
Tiketi ililetwa na jamaa mmoja wa embassy anaitwa Karanja. Yeye ndiye aliletanga hiyo ticket. Ilikuwa on Saturday saa 8 ya mchana. Sasa kuleta hiyo ticket, venye ticket iliingia hawakunipea hiyo siku. Nilikuja nikaambiwa na askari alikuwa anaitwa Moha, Bukra inti emshi, yaani kesho au une kaambia kef ana ijrisina mara kitir. Unasikia? Nikamwambia kesho, unaniambia kesho na kila siku mnaniambianga mimi naenda kesho, naenda kesho. Hivyo ndio inamaanisha. Kaambia ana maana mushkila. Ana emshi bukra mafi mushkila. Ana kuis. Kama nitaenda kesho mimi wacha nikuje nichukuliwe niende kesho. Juu kila siku walikuwa wananiambia bukra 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 bukra. Bukra ni kesho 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 kesho.
Kesho, kesho, kila siku anakuambia kesho.
Nauliza ana kef emshi Kenya. Wananiambia bukra kesho kesho kesho. Kef kesho. Kef bukra. Kila siku. Ana kef. Ha? Nikawaambianga vizuri siku moja. Niliamkanga siku moja na wazimu. Kawaambia Mudhir, ana bukra ebuka emshi Kenya. Ana furu ana kef kurushe Kenya. Niko na kila kitu Kenya. Nipeeni tu ruhusa tu nitoke niende. Wakaniambiaje? Wanangojea Zoch. Zoch ni bwana. Kaambia ana mafi Zoch. Sina bwana.
So wanangojea bwana ndivyo wao wakuachilie.
Waniachilie. Nikaambia ana mafi Zoch. Kefa ana fi Zoch. Ana mafi Zoch. Ana fi baba. Yaani mimi niko na baba takania. Kila siku nauliza bukra bukra bukra. Aje? Kwani hatunanga right yetu as Kenyans? Tunafaa tukuwe na haki yetu. Tukuwe wadogo, wakubwa, hata kama hatuna pesa, tukuwe na haki yetu.
Nasema
Sai si kurudi na pesa yoyote, mimi sina pesa.
na sasa ukiwa huko hivyo the time uliletewa ticket, ulitoa pesa ya kutoka wapi, ya kutoka huko?
Nilitoa 100,000 yangu.
Kutoka huko hivyo hadi nini airport?
Mimi nilikuwa nimesave 100,000 yangu.
Mhm.
Ndio nililipa nayo ticket na yeye akalipia mtoto wake. Juu alifosiwa na hakuwa anataka. Hiyo ilikuwa ni mapenzi yake, ilikuwa ni by force.
Mm. Huko hivyo alifanyiwa DNA ama
Alisema DNA tunakuja kufanya Kenya.
oh,
Sasa juzi ndiye amekuja hapa na muuliza story ya DNA. Uone venye nimegongwa? Uone?
inaonekana.
Namuuliza story ya DNA on Monday.
Haya, ukafika Kenya. After ulifika Kenya,
Nilikuja nikaenda kwa mama yangu.
mamako alikupokea aje?
Alinipokea vizuri juu mimi ni mtoto wake.
Mm.
Na alikuwa amesikia niko jela.
Walinipokea vizuri. Hakuna mtu alinitupa.
Na watoto uliwapata aje?
Sikuwapata vizuri juu sina do na madhangu maisha yetu ni hohehahe.
Na sasa hapo hivyo umetaja huyu bwana alikuja akakupiga. Ilikujaje akatoka Qatar? Ah, ni, sorry, Saudi Arabia. Akakuja huku hivi na akaja kwenye unaishi.
Aliambiwa na bradhake. Bradhake ndiye alimleta mpaka mahali nafanya kibarua.
By the way, ulisema ni mtu ulikuwa unamjua.
Alikuja mpaka mahali nafanya kibarua, ndio nikakutua hapo, nikagongwa hivi. Juu nilimuulizaje, tunaweza fanya DNA na mtoto? Juu ulisema mtoto si wako, tufanye DNA. Hii ndio majibu.
Akakupiga tu hivyo bure. Ulimchukulia P3.
Sina pesa.
Kwani P3 lazima uchukue ukuwe na pesa?
Siku hizi ni pesa. Sina pesa ya kuchukua P3, nimeenda hospitali. Lakini pesa ya kuchukua P3 sasa napata wapi babangu? Na mimi mwenyewe mpaka unga ya kukula sipati.
Na kibarua ulikuwa unafanya kibarua gani? Unafanya kibarua.
Hapo nafanyanga hapo kufungua mlango na pua 100. 100.
Na sasa unaishi na watoto wako?
Niko na watoto wangu hapo. Hiyo 100 nikipata si wako hapo. Ni mimi nitakula ama ni watoto?
Na nimeona hapo kwa watoto ni kaka kwa almost 2 years.
Mtoto wangu ako 2 years. Huyu msichana mdogo. Kijana ni mkubwa. Ako grade 6, sasa hayuko shule. Ako kwa nyumba.
Na huyu mwingine
Sina mwingine, niko na wawili. Niko na huyo grade 6 na aka kengine kasichana ka miaka 2.
grade 6. Kuna mtu anakutazama hapa hivi. Ungetaka support gani?
Mi wanisaidie tu mtoto aende shule na nipate mtu anaweza nilipia tu nyumba.
Nyumba imefungwa ama kuko aje?
Mi sahii niko nje ndio napigwa hivi.
Bobo, hebu kwanza tusaidie na namba yako ya simu. Haya, nitaichukua, nitawekea hapo hivyo kwa, nitaweka hapo hivyo kwa screen. Hapo hivyo hiyo namba imeandikwa Bobo. Itatoa jina gani Bobo?
Itatoa William.
William nani?
William Kanyi.
William Kanyi. Itatoa William Kanyi. Sawa, ni hiyo namba nimeandika guest Bobo. Nasema M-Pesa itatoa William Kanyi. Na waomba support yenyu. Mtu wote mwenye ako na support.
Chukua hiyo namba, sijui na kichwa ni 59.
Mtu wote mwenye ako na support. Please nawaomba tuweze kusupport Bobo. Chochote chenye, chochote kile. Hata nawaomba mtu wote anaweza kuwa hata kama ni diapers. Please, katika hiyo namba utaweza kumpata Bobo. Bobo ako hapa hivi Kayole. Kama uko na food, chakula, manguo, Bobo ako tayari. Na pia kama unaweza msupport hata kufungua kazi, kumlipia nyumba. Nyumba unalipanga how much?
Bangu nalipa 3000.
3K. Na pia mimi kama hujabarikiwa sana na Mungu na maybe uko na umebarikiwa na kidogo tu, hata kama ni 20 bob, 50 bob, 100, 150, 200, thao, thao mbili, thao tano, niko sure ita change life ya Bobo. Niko sure ita change life ya Bobo. Na Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Tumsupport. Ndio nikikuja next time hapa hivi nipate Bobo akismile na at least nipate akiishi kwake na akiwa hata na kakazi kadogo tu. Mimi nawaomba si
Hata kama ni ya mboga nauza.
ati utamsupport na kitu kubwa, chochote chenye uko nacho. Na pia hiyo namba nimeweka hapo hivyo ya Bobo, unaweza mpigia Na ukaweza kuongea na Bobo na ukajua venye namna unaweza msaidia. Bobo, mi nakwambia shukrani sana kwa kuweza kuitikia na kuweza kuketi hapo hivyo na kutusimulia hadithi ya maisha yako. Kwa kweli tumesoma mambo mingi sana na tumejua mingi yanayofanyika katika hii dunia tunayoishi. Kwa kweli tumeelimika na tumesoma mengi. Tunakushukuru sana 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 Bobo. Shukran. Na imani maisha yako itachange na utaweza kuwasomesha watoto wako na life itachange. Mimi naamini hivyo.
Amen. Amen.
Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amen.
Thank you guys kwa kuchagua hii channel mkawatch hadi mkafikia hapo hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki. Na pia nitawakumbusha tena katika hiyo namba ya Bobo, please mfanyieni kitu. Mwenyezi Mungu atawabariki. Hata kama utambaia unga moja, hata kama utamtumia 20 bob ya kitunguu, Mungu atakubariki. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.